Na effect. Kwa Biblia kuna pombe iko, na ile Biblia wanasema watu wakunywe, sio hii. Hii wameweka ujuzi mingi sana kwa hii ingine. Sasa tukisema pombe iko na effect tatu. Ya kwanza iko na social effect, ya pili iko na economical effect, ya tatu iko na biological effect. Sasa huko Central serikali wanaona social effect huko, sio economic. Economic wametosha, wameona wako na pesa ya kutosha, waangalii hiyo, ni social effect. Mwenye amekunywa pombe anafikiria nini? Ukikunywa pombe unakuwa na matamshi yako, hakuna hakuna, ni hiyo kitu, hakuna ugoni. Amekunywa na akitoka huko nikiongea mingi na nikupiga mtu. Wanakunywa pombe ni kitu inadanganya hao, wanasema nikikunywa niko na stress itaenda, niko na depression itaenda, niko na shida kwa nyumba itaenda. Haiendi. Ukienda kukunywa pombe hata unatoa stress, stress umesonga tu mbele kidogo, ukiamka tu hivi inarudi kwako. Sasa wacha tuangalie kwa nini serikali wanakataa pombe Central Region sana sana. Watu wote wanakunywa pombe, hata uende huko wanakunywa, lakini the rate at which Central Region wanakunywa pombe ni tofauti. Wanaume waogi, hakuna mtu anaoga akisha kunywa pombe hii haramu hii, alafu akirudi kwa nyumba aoni kama ako na bibi. Akitoka huko ni panga. Bibi aseme tu nataka tu sukari kuota, anakata yeye. Sasa ndio wakaangalia, sasa hapa ni kwetu, na Wakenya wanajua sisi tuko wengi, na hapa ndio vita ya pombe iko, tapigana na hii nini pombe. Social effect yanajaribu kutoa huko, usiweke siasa, ni social effect. Economic effect ni kidogo, sababu mwenye amekunywa pombe mingi hawezi enda hata kulima, amechoka. Nani ataenda kwa shamba kama wewe umelala chini? Serikali wafanye hivi, watoe masaa, pombe itengenezwe. Huwezi kataa watu kukunywa pombe, kunyweni, lakini serikali waweke vikwazo, wanafungua saa ngapi na wanafunga saa ngapi. Kila chief atembee na alcohol blow. Ukipatikana unataka takataka jioni, anakupima kama yako ni 0.4 ndani hiyo. Atembee kila chief na assistant chief apee alcohol blow. Asubuhi unapimwa, jioni sana unapimwa, ukipatikana ndani, ukiwekwa ndani fine, ama ukae huko. Huwezi kataa watu kukunywa pombe, watakunywa, lakini toa vikwazo, toa program, toa line up. Sasa kuna watu maprofessors walienda shule sababu mama yao alikuwa napika pombe, wako hapa, na kuna mtu hana chochote sababu ya hiyo pombe. In the other way round, ni kama serikali ya Kenya Kwanza wamepewa pesa na hao watu wanatengeneza pombe ya halali. Sasa wamechukua na maliza hii ndio tupate pesa. Huwezi kataa pombe, lakini njia anatumia kumaliza pombe ni hii njia ingine haifai. Watembee Central Region wote, kama unajulikana unatengeneza pombe, fungua saa fulani, funga saa fulani, na usiweke vitu vingi kwa pombe ati watu walewe. Ile kitu Gachagua anasema iko na siasa ndani na inasaidia tena. Siasa kwa nini iko ndani? Wenye wanaliko wine na spirit kwa hizi mabaa zote ni hao watu. Hata angalia hata pasta mwenyewe Kanyari, kina Kanyari wako na baa. Kuna watu wako na baa. Enda Nakuru, hiyo baa ni ya nani? Enda utafute ni ya nani. Wenye wanasema wako na kanisa kubwa kubwa, wako na mabaa. Akikuja kwa Nairobi usikunywe, akienda Nakuru kunywa. Sasa hiyo ni nini? Sasa baa waangalie, pombe iko na demand. Pombe ya halali inachukua process. Sasa hiyo wanaona iko na demand, iende haraka haraka, alafu wanaweka vitu zao. Lakini serikali Kenya Kwanza, kitu ya kwanza angalia ile anaitwa nani, Mututho.
Alikuja na sheria ya kutengeneza hiyo na kukunywa. Si arudi kwa hiyo, rudi kwa hiyo. Sasa utavuta watu mwenye hajaoa, mwenye aliacha bibi yake 10 years, ameparara hata jui, kofia amevaa opposite. Sasa una ati mimi sioni Gachagua, tafuta kazi ingine ufanye. Hii kazi peana chief na assistant chief, toa direction. Kama ni ngumu, enda National Assembly wapitishe sheria iguide hao watu. Central Province is leading in alcohol drinking. Hiyo ni obvious, si ati haiko mahali, hata Nairobi hapa iko. Ukienda huko saa 2 asubuhi watu 100 wamelala chini sababu ya pombe. Sasa nani ataenda alime kama the young energetic men and women wako chini? Nani una expect aende kwa nini kwa shamba? Nani una expect aende kwa kazi kama wamelala chini? Amelala, amechoka, ananuka, na yeye anasema ni Mkenya. Ukipita hakuna, hakuna ndiye anatupa. Saa zingine nasema pombe social effect inaua watu wengi sana. Wanawake huko wanalia. Bwana yako akikuja kwa nyumba anaangalia ukuta full time, hataki, hataki. Mwenye amelewa hata ubebe yeye uweke yeye kwa kiti atalala the whole day. Gachagua part 2, saidia wanawake wa Central wapate watoto. Population ya Central ukilala itarudi chini. Wanaume wamekataa. Na sisi na mimi narudia hivi, wanaume wa Central ukikataa wakuje Nyanza, sisi tuko tubebwe, tuende shughulikia hao wanawake. Wakikataa kuacha pombe, tuko ready. Yetu ni kama ever ready, ukiweka ni tap inawaka, sio kama hiyo. Kama hiyo ndio inakusumbua, kuja huko. Lakini kama ni economical effect, kama ni ya social effect, pigana nayo, lakini toa vikwazo. Kila chief, kila village elder, kila sasa chief atembee na alcohol blow. Mwenye anajua is known in making alcohol apewe, waende wa test. Ukitengeneza wanakuja wana test. Kama iko na PhD juu, unawekwa ndani, lakini pombe huwezi kataa. Wabunge three quarters wanakunywa pombe. Pombe iko, lakini weka line up vile watu wanakunywa pombe. Nani ako na swali?
Asante sana, honorable member. Hey, we, ni moto. Okay. Tafadhali.